Jina. Hiyo dhambi ilinitesa sana, na mwaka huo Bwana alijidhihirisha ndani yangu na kutoa hofu niliyokuwa nayo ya kuogopa wachawi, kwa sababu nilisema wataniroga nikufe. Basi Mungu aliniokoa akanionyesha manyonge yangu yote, kuogopa wachawi, kufanywa usharati na mengine mengi yaliyotendwa na mtu asiyemjua Mungu. Mimi nilipatikana hapo. Lakini leo hii nashukuru Mungu kwa sababu kwa neema yake toka mwaka ule wa 2009 mpaka sasa Bwana ameendelea kunisimamisha nikiwa na ushuhuda wangu ule ule haujabadilika, kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu na Yesu anaokoa, analinda, na hofu kwangu kamwe haiko tena. Nikisimama mbele yenu ni mjasiri, nikifurahia huyu Kristo ambaye ameendelea kuwa msaada wangu wa karibu katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Basi nataka turudi katika neno letu la leo, na tumesomewa hapo katika Luka 17 juu ya wale waliokuwa na ukoma 10 walipokutana na Yesu. Ujumbe ya leo ni juu ya kushukuru. Kushukuru, kila mtu anakujua, lakini huenda kwamba hujui nguvu iliyo ndani ya kushukuru. Unaweza kuchukulia kawaida, lakini kushukuru haina ukawaida kama, kwa sababu ndani ya kushukuru inaweza badilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawajui maana ya kushukuru na kwa nini tunashukuru na kwa nini tuende kwa mtu tushukuru ama tuje kwa Mungu tushukuru. Mwenye kushukuru huwa anadhihirisha kwamba yale aliyotendewa na yule aliyekuwa ameomba amemfanyia jambo la kumsaidia kwamba si ya kawaida, kwamba ameona manufaa. Hivyo basi sisi tunapokuja mbele za Mungu kwa kushukuru ni kwamba tumemtanguliza Mungu kwamba sisi basi kwa yote tunayotenda ama kwa yote tuliyo nayo ni kwamba ni kwa neema yake tu, si kwa nguvu zetu, si kwa pesa zetu, si kwa ajira tulizo nazo, bali yote tunamtanguliza kwamba yote yanatendeka kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi unapofanya jambo la kushukuru ni jambo kubwa tena la nguvu sana. Jambo hili la kushukuru linagusa moyo wa Mungu moja kwa moja. Kama jinsi wewe unapomtendea mtu jambo na uone huyo mtu amekuja kukushukuru wewe, kuna kitu husikia. Wako watu hawana shukurani. Wako watu hata watendee nini hawawezi kutoa shukurani. Mara nyingi unaweza lalamika useme huyu mtu nimemfanyia mambo mengi, lakini anayonilipa sio yale ninayotazamia. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi unavunjika moyo kwamba huyu mtu nimemtendea haya na haya, unahesabu. Lakini kunaangalia hapa walitakaswa watu 10 katika ukoma wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba ni mmoja peke yake aliyerudi kwa Yesu Kristo kurudisha shukrani yake. Na tazama, wakati aliporudi kwa Yesu kutoa shukrani yake, ni nini Yesu alimwambia? Yesu alipokuwa amemtakasa akamwambia, basi kwa sasa, kwa sababu wewe umekuja kwangu kutambua na kushukuru, basi imani yako sasa imekuokoa. Kwa hivyo unapata kwamba katika kushukuru kuna vitu vitaongezewa kwako kwa sababu yule mtu ameappreciate zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo yule mtu alitakaswa, na mbali ya kutakaswa basi alipokea wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioenda walitakaswa, lakini hawakuwa wokovu, hawakuwa na wokovu kwa sababu walikosa kutambua yule aliyowafanyia mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unataka tuangalie jambo hili kwa uzito sana, kwa sababu mara nyingi tunajifungia baraka zetu kwa kukosa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuwa anataka tu, yani unajua unaweza fanyia watu wengi, lakini unaweza anza kuchuja watu ukasema huyu hata nikimfanyia huwa ananilipa na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Si iko hivyo ama naongea urongo? Na kuna watu kabisa hawawezi hata kushukuru kwa sababu hao watu hawaridhiki. Bwana Yesu asifiwe.
Ishara ya mtu asiyeshukuru ni yule mtu ambaye haridhiki. Ishara ya pili, huyo mtu ni mtu wa manung'uniko mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mshawahi kukutana na watu kama hao? Hata afanyiwe nini yeye haridhiki, afanyiwe nini yeye haridhiki. Lakini Mungu anasema nini katika kushukuru kwake? Anasema kwamba tumshukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi Mungu ametutendea ambayo tumekosa sisi kuja mbele za Mungu kumshukuru? Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi. Usitazamie kwamba utendewe makubwa sana ndio uje mbele za Mungu uje umpatie shukrani. Bwana anataka umshukuru jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mara nyingi sisi tunakosa kushukuru Mungu kwa kujilinganisha na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unajiona kama kwamba Mungu hajawahi kutenda jambo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa jinsi tulivyo, sisi ni Wakristo na sote tunatembea katika utukufu wa Mungu. Lakini mjue kwamba kila mtu ana neema tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Je, si tulisoma kwa zile talanta ambazo Bwana alizigawanya kwa watumishi wake? Si kuna yule alipewa hata moja, kuna mwingine alipewa mbili, kuna mwingine alipewa tano. Je, unaweza fikiria nini juu ya hayo wewe? Ukiwa mtu wa Mungu unatakana ujirudi na uangalie, kwa nini mwingine kapewa mbili, kwa nini mwingine kapewa moja, mwingine akapewa tano? Kuna sababu. Bwana anaangalia moyo wa Mungu. Kuna vitu ukapewa wewe utatesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kitakuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Usione hazijakuja kwako ukaanza kusunung'unika. Tafuta sababu ni nini ndani ya moyo wako, kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo kiburi ndio itatushusha sisi mbele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu kingine. Kwa hivyo unaweza sema mimi mbona sijafanyiwa, mimi mbona ng'ang'ang'anga, unang'ang'anika, kunung'unika, haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona msitu? Msitu hauwezi fanywa kuitwa msitu kwa mti mmoja. Huitwa msitu kwa sababu ya mixture ya miti ambayo iko ndani ya ule msitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mti una karakta yake. Kila mti unadescribe kwa vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miti hailiwi, kuna miti inaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote iko ndani ya msitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiwa hapa, uko katika umbrella ya Mungu, kwamba wewe na mimi tukijiunganisha vitu tulivyo, tunaita Wakristo. Na wewe, kanisa haliwezi kuwa kanisa pasipo wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulifahamu kwamba kuna neema tofauti kama jinsi vile vidole vya wanadamu havifanani. Wewe ukienda kuweka kidole yako uangalie na ya Fondo hazitafanana milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ni watu wangapi katika ulimwengu na jinsi population zilivyoenda, haijawahi kuchanganyika kidole ya mtu hata mmoja. Mungu anaweka kila mark special kwa mtu. Ulitambue hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu unatakikana sasa ujue kwa nini mimi ninakosa kumrudishia Mungu shukurani. Kila mtu ana sababu za kumshukuru Mungu. Hakuna yule ambaye anasema mimi siwezi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mtu, wewe umetendewa, ukiwa mwaminifu kwa dogo, Mungu atakuweka mwaminifu, atakujua kwamba wewe unaweza kuwa mwaminifu hata kwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe saa hii hata unasema niseme nini? Mimi hata saa hii sijui, nataka niwe paka kama fulani. Hayo mambo ndio yanafungia watu kwa kujilinganisha. Ukijilinganisha na mtu mpendwa, utapata shida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tulitambue hilo. Usijilinganishe na mtu. Maisha ya Fondo haitafanana na wewe. Hilo lijue. Maisha ya mwingine haitafanana na wewe. Kila mtu anabadilishwa kwa wakati wake. Tulifahamu hilo. Na kwa sababu hiyo ni lazima sisi tujue, na tutakapojua kumtumikia Mungu kwa shukrani, kwa sababu katika shukrani ndio kwenye nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu hata akija kwako kama ni mtu wa shukrani, utakuwa na moyo wa kumpatia zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtu umempatia, alafu unasikia anaenda hapa, huyu mtu ana pesa nyingi lakini amenipatia, nilikuwa natazamia nipe 2000, amenipa 1000. Na yeye hata siku moja hajakusaidia hata siku moja. Na huyo mtu anaanza kutangaza huko nje, asema huyu mtu ana pesa nyingi lakini amenipatia 1000 tu. Huyu mtu hata ni fidhuli sana. Anakulani. Bwana Yesu asifiwe. Hamjakutana na watu kama hao? Ama mimi ndio naongea? Kuna mtu hata akaja tu akamwambia, akaja akagonga mlango wako akakwambia mimi sina kitu nataka hivi na hivi, ukamchukulia hata kama 500 ukampatia, mtu ataenda akikutusi. Akasema huyu mtu ni mjinga, nimekuwa nafikiria atanipatia 1000, amenipatia 500. Bwana Yesu asifiwe. Tushaona watu kama hao wako, na hata ndani ya kanisa wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata saa ile ndugu anatoa shukrani, hata kuna mtu amepiga makofi. Si unaungua nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini inakuumiza wewe?
Wacha tupige sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Hata sijasikia kushangilia. Hatushangilie basi.
Haya, tupige sasa.
Tushangilie. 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 Angalia, angalia. Kwa punde inabadilika. Kwa punde inabadilika. Parking itakuwa kidogo hii parking hii. Na wewe ujue hiyo. Na hiyo nataka iwe ndani ya moyo wako, usiwe na dukuduku. Wakati wa Bwana wako utafika wewe. Wacha kujisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa natazamia hata saa ile mtasimama mseme, kwa sababu hii kitu si vile ni miujiza bana. So many years. Na leo imetendeka. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi langu liko njiani. Hata ukisema nisipokee nitapokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe huwezi kulifunga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimejua. Tumefunguliwa mlango. Mlango ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mlango sasa inaanza kuleta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione kondo na lako ukalialia, tulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ujue kwamba hapa kwa Punda, ukiwa mwana kwa Punda ufurahie hata wakati mwenzako anatendewa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wandugu na wadada, mimi langu nataka kuongea na niseme hivi. Kuna watu, yani ukiangalia percentage ya wale watu wanarudisha shukrani kwa Mungu ni kidogo sana. Katika watu 10 tumepata mtu mmoja. Kwa hivyo huenda hata ndani ya kwa Punda hii sisi zote hata hapa tumekuja kuleta shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ni urongo. Tumeleta. Tumepata mtu mmoja. Kwa hivyo ndani ya kanisa ya kwa Punda tuko na mtu mmoja. Hata mimi sijaleta, kwani naongea urongo? Sisi sijaleta. Kwani unaongea urongo utakufaidisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Ongea ukweli ili upate hiyo neema na wewe uweze kutolea Mungu shukrani kwa ile kidogo uko nayo. Percentage ya watu wanarudi kwa Mungu kumrudishia shukrani ni kidogo. Bwana analia. Na ujue katika kushukuru Mungu anaenda kufungua milango. Wakati Paulo na Sila walikuwa ndani ya gereza, na wao wakaomba kwa kushukuru Mungu. Hawakuingia pale ndani ya gereza alafu kusema Bwana, I revoke this, I break the gereza sijui nini. Hakuna, wao walimshukuru Mungu. Lakini nini ilifanyika? Baada ya ile mambo ya sifa zote walizofanyiwa walipomsifu Mungu, basi unaambiwa kwamba gereza na milango yake ilifanya nini? Ilitingisika. Ilitingisika. Kwa hivyo kuna mambo ambayo si ya kuomba tu peke yake. Hii ibada ya kushukuru hii inafungulia Mungu mtu milango zaidi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unaona kama mtu anafanya jambo la kawaida, lakini hili si jambo la kawaida. Na wewe ukiwa na mimi kuangalia kwa macho, angalia sasa, kwa sababu kitendo ambacho ni cha kushukuru, Mungu anatayarisha mambo mengine zaidi juu, kwa sababu ameona kama nimekufanyia haya na umenishukuru, basi nitakushangaza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Utazamie kushangazwa na Mungu, lakini utashangazwa nini? Hata mwenyewe ushukuru, umenungunika, umejaa manunguniko, unakuja ndani ya kanisa unatoka, sisi sibarikiwe hapa kanisani. Wewe ubarikiwe na nani? Bwana Yesu asifiwe. Unatembea manunguniko, wako hapa, hata wanabadilisha kanisa. Oh,
Nimeingia pale sijabarikiwa, ni mwaka wa 5 huu hujabarikiwa. Wewe umesikia kanisa inabariki mtu ama ni Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Hata hutaki kubadilika wewe mwenyewe, unataka wewe kanisa kubadilishe na wewe mwenyewe hubadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sikuja hapa basi ubadilike wewe vile kanisa inavyotakikana. Wewe waja na tabia zako, tuko na tabia zako. Utabadilika saa ngapi? Utabadilika wewe? Utabadilika kwa ile tabia zako? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukija hapa ukitaka kubadilishwa na Kristo, mpaka wewe ukubali kubadilika. Suje hapo ujisumbue, wewe unaenda kule atakubadilishwa. Ndio hiyo mnaenda mkitafuta kubadilishwa, kubadilishwa mpaka mwisho wake mnaingizwa kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yake mtu hata hajui. Tujifunze mambo haya watu wa Mungu waliokuwa wakiyafanya. Na ndani ya gereza Paulo na Sila milango na ambayo ilifunguka. Watu wakawekwa huru, wakatoka na ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata wewe ujue kwamba uchukue hatua hiyo. Sote tuchukue hatua hiyo. Mimi nami naomba nichukue hatua hiyo, kwa sababu hii ndio itabadilisha maisha yetu, si kitu kingine. Kushukuru. Mungu anapenda. Tuangalie Zaburi ya 50 mstari wa 23. Unasema nini? Wa 28. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 ndio utajua vile Mungu anasema juu ya wale. Mstari wa 23 unasemaje? Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maneno ya fondo hiyo. Si ni Mungu anaongea na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema nini? Naye atautengeneza mwenendo wake, nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukijua kwamba Mungu anafurahia na mtu anayetoa dhabihu za kushukuru, wacha hizo sarakasi. Utafuta barakasi hapa miaka yote, baraka bagadege, hakuna kitu utapata kwa shakarabagara. Unasikia hiyo? Kuja kujibarakasha baragasha hapa, ugonge gonge ukuta, upige pige nini, ugonge gonge chini, haitakupeleka wa. Angalia unasabaragagasi na wewe unatoka vile vile. Ukienda kule wewe umesabaragasi, umepiga piga ukuta, umetoka uko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Si tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Biblia ilikuja kwa sababu gani? Si Biblia imekuja tufunze sisi njia za Mungu. Hiyo bagaragashagati tunafanya nini sisi? Hatutaki haja hiyo baragasha. Tunataka tuende kwa yale maneno Mungu anayotuonya nayo tuyatende. Tuache sarakasi. Tutatembea kwa sarakasi, alafu mwisho utasema hii kanisa haina roho. Ulisikia roho, usikie inatia roho. Wewe mwenyewe wewe unataka kutia roho na sikie. Anaitia roho ni Kristo peke yake. Tena wewe kwanza utubu, utengeneze maisha yako na Yesu, utubu dhambi zako, na Kristo anatuma mtu wake anakaa ndani yako. Bwana asifiwe. Sisi na haina roho. Hapo basi hata roho hakuna, roho anakaa ndani yako. Wewe ukitafuta akae hapa. Roho tangu lini akatumwa? Wakati wale wanafunzi wa Kristo walipoambiwa kaeni katika jengo moja, halafu Roho atawakujia. Roho alikuja kwa ile jengo, alikuja kwa wanafunzi wake. Sasa alikuja kwa wanafunzi wake, wakaanza kuongea na kila mtu na lugha yake. Hata wale watu waliokuwa wamezunguka wakaanza kusema, hawa watu wanaongea lugha za kila mtu anasikia lugha yake. Yaani ile Roho wa Mungu aliposhuka ndani yao, kila mtu alikuwa anasikia ujumbe wake. Wale kabila tofauti tofauti walikuwa pale. Wasikia kila mtu na lugha yake, kila mtu na lugha yake. Imekuwaje hawa watu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho haji kwa kanisa kama jengo. Kanisa ni wewe. Ulitambue hilo. Wewe utatembea hapo na unakuja kuchukua roho, hachukuliwi. Roho hutumwa na Mungu akakaa ndani yako. Yule anakudanganya, unajua uchukue roho hapa anakudanganya. Unapewa roho zingine ambazo hazitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri roho upewa? Roho wewe ukitubu, ukitengeneza maisha yako, Roho wa Mungu atatua ndani yako na hutakuwa mtu wa kawaida tena. Ulijue hilo. Lakini utakuja kutua na kwani sindano unadungwa sindano hospitali udungwe sindano hapa tena. Ile si virusi unaenda kudungwa kwa daktari kwa main immunity. Yesu si immunity ya kwamba ni kama vile ile sindano ya chanjo unadungwa ati umepewa Yesu unatembea naye. Yesu si chanjo. Wacheni kufanya sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mnafanya Yesu sarakasi. Baba anataka Maji nikunywe, roho ingie ndani. Roho hainywewi na maji. Bwana Yesu asifiwe. Utakunywa maji chupa za wahubiri uzimalize, roho hatashuka ndani yako. Utazimaliza hizo chupa za wahubiri, utazinunua sana, uzinywe. Ukitaka kutakasika, hautakasi na hiyo maji. Ezekiel, wanamjua. Wanajua. Waende wapewe hiyo maji. Lakini watajua hiyo maji wametakaswa ngapi. Ukimaliza hiyo maji mashida zinakuja bwa. Narudi tena unachukua maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusome hapa kwa Mambo ya Nyakati ndio ujue ile neno la kushukuru wewe inasaidia nini. Katika Mambo ya Nyakati wa pili 20 na 21. Mlango wa 20 mstari wa 21 inasema nini? Mambo ya Nyakati wa kwanza 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakao muimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utukufu wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zako ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, jambo la kushukuru Mungu linatawanya hata adui. Unaweza kuwa kwamba umekaa katika lindi la mahangaiko kwa sababu hujawahi kuchukua hata siku moja nafasi ya kumshukuru Kristo. Ikakufunga wewe mtu wa Mungu usiweze kupata baraka za Bwana. Basi hawa watu wana wa Israeli walichukua hatua, mfalme wao alichukua hatua na kuweka watu kwamba waweze kumshukuru Mungu. Na katika kumshukuru Mungu tunaona ya kwamba maadui wao waliishiwa nguvu na wao wakaweza kupata nguvu na kuweza kupata ushindi dhidi ya adui zao. Kwa hivyo hata tunapochukua jambo la kushukuru namna hii ni kwamba sisi tunaendelea kupata nguvu, yani tunaweka ile uaminifu wa sisi na Mungu wetu. Mtu huyo anayechukua akija kushukuru ni kwamba amekuja sasa kumpatia utukufu Mungu, kwamba yeye si kitu, aliye navyo ni vyote ni vya Bwana. Kwa sababu hivi si vitu vyetu. Hata Mungu anapotubariki navyo tujue kwamba ni vyake yeye. Yeye ndiye amefungua mlango, yeye ndiye ametupatia njia, yeye ndiye ametengeneza wakati na nafasi ambayo sasa tumeweza kuipata kufikia mahali tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye atasema kwamba nimefika hapa kwa mkono wangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ukisema umefika kwa mkono wako mwenyewe, ndio ile utajaa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wakabarikiwa hata kanisa wanaliacha. Naongea urongo? Wewe na gari wewe ambayo unajua moja, ukipata hiyo gari moja utakimbia hii kanisa. Sasa hii watu wanaabudu, utakuwa beach ukizunguka na gari yako. Naongea urongo? Wa moja, yule wa moja akapewa moja, atasumbua. Atasumbua huyo mtu. Hata kanisa atalihama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi wapendwa, tunataka tuchukue hatua ya imani katika Bwana. Tukiwa ndani ya kanisa tujue kwamba sisi ni wateule wa Mungu waliochaguliwa, si by accident. Ulichaguliwa kwa sababu unastahili. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Kila mtu alikuja hapa anastahili. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Kwa hivyo ukiwa hapa wewe unatakikana sasa ubadilishe mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Tukutetendereza Yesu, Yesu mwana gw'endiga, omusaayi gunasiza nebasa Yesu Mulokozi.
Yesu, Yesu, Yesu mwana we Yesu zizane. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu Mungu umetueleza kwamba tuendelee kushukuru wewe kwa kila jambo. Hakika Bwana, ni jambo la kushangaza sana kwamba theluthi ndogo sana inaweza kuja kwako kwa shukurani kwa matendo makuu unayotenda katika maisha ya watu wako. Tusamehe Mungu wetu Kama jinsi tulivyo, kila mtu akiwa na manyonge yake, kwamba sasa Mungu kaendelee kunena na Roho wako ndani ya maisha yetu, ili kwamba tuitambue ibada hiyo kwamba ni ibada muhimu machoni pako. Utupe neema ya kukufuata wewe kwa kukushukuru na kukusifu siku zote za maisha yetu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Twende katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 23 kaweze kuikiri imani